Kumuunga pamoja na kwamba ni wajibu wetu kwa kufanya namna hiyo, lakini pia ni kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti kwa vitendo. Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali Bwana ametoa kitabu kuzungumzia mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo masomo haya tunapoyaweka katika madarisi zetu, lakini pia na kuyazungumzia katika mitandao na chaneli mbalimbali, ikiwepo chaneli yetu ya NUURUL MAARIF, ili watu tuweze kuelimisha swala zima la maadili. Kwa hiyo tumeweka hii darasa kwa ajili ya kutekeleza wajibu wetu, lakini pia kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Tumeelewana? Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-akhlaq. Sheikh anasema ayuha alwaladul aziz, mtoto mtukufu, innal akhlaq alhasana, hakika tabia nzuri, yani maadili mema, hiya sababu saadatika fi dunya wal akhirah, ndiyo sababu ya wema wako duniani na akhira. Yarda anka rabbuka, atakuridhia Bwana wako, wayuhibbuka usratuka, na itakupenda familia yako, wa jamiu nasi, na watu wote. Mtu yoyote ambaye anayetaka, ukitaka uishi kwa wema duniani na akhira, uishi kwa salama duniani na akhira, unatakiwa kuwa na tabia nzuri, kuwa na maadili mema. Ukiwa na maadili mema, Mwenyezi Mungu atakupenda, Mwenyezi Mungu atakuridhia, familia yako itakupenda, familia yako itakuridhia, baba yako, mama yako na ndugu zako wote watakupenda, na watu wote watakupenda. Hakuna mtu ambaye anachukiwa eti kwa sababu ya tabia nzuri. Mshawahi kuona mtu huyo? Baba mtu anamchukia mtoto kwa sababu yule mtoto kila akimtuma, mtoto kalete jambo kadhaa, mtoto anaenda, mtoto nenda shamba, mtoto anaenda, mtoto fagia uwanja, mtoto anafagia. Alafu eti baba mtu anambia, huyu mtoto mimi simpendi huyu, kwa sababu kila nikimtuma anafanya. Mshawahi kuliona hili? Kwa hiyo mtoto anapendwa kwa tabia zake